Likakusanya wa kila namna. Hata lilipojaa, walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Neno la Bwana.
Utakalo nikupe. E Bwana, unijalie mimi mtumwa wako moyo wa adili. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu, wakati kifo cha Mfalme Daudi kinakaribia, Israeli ilikuwa ni dola kubwa yenye watu wengi, uchumi mkubwa, jeshi imara na miji mingi mizuri. Kabla ya kifo chake, Daudi alimchagua mwanawe mdogo Sulemani kuwa mfalme mahali pake. Mwenyezi Mungu alipendezwa na kijana huyu mtoto wa Bathsheba, akatamani kumpa zawadi mwanzoni kabisa mwa utawala wake. Akamwambia, mwanangu, omba utakalo nikupe. Muulize mwenzako, wewe ungechagua nini? Bila shaka mimi na wewe tungesema huu ndio muda wa maokoto, nipatie magari na hela. Lakini kwa Mfalme Sulemani haikuwa hivyo. Hakuwa mbinafsi. Alielewa na alimuona baba yake alivyokuwa kiongozi bora Daudi, na aliona jinsi alivyoiweka Israeli katika ramani kubwa kabisa. Akawaza, viatu vya baba vitanitosha? Na sasa yote yako mabegani mwangu. Basi badala ya kuomba miaka mingi ya kuishi tulivyosomewa kwenye somo la kwanza, au utajiri au roho za adui zake, Sulemani aliomba moyo wa adili apate kuwahukumu watu wa Mungu, akipambanua mema na mabaya. Mwenyezi Mungu alipendezwa na ombi hilo, akamjalia hekima na sifa, akampa sasa na yale ambayo hakuomba, yaani utajiri na umaarufu kupita watu wote. Sulemani akasifika enzi zake na hata leo hii. Mifano miwili mifupi inayodhihirisha hekima ya Sulemani ni zile kesi mbili alizoziamua, moja ikihusu akina mama wale wawili waliogombania mtoto. Hawa walikuwa na vichanga vyao, wamelala usiku, mmoja akamlalia mtoto wake akafa. Akaamka usiku huo huo akamwekea mwenzake mtoto aliyekufa, yeye akamchukua mwenzake. Kulipokucha asubuhi, huyu anaona mwanangu kafa, lakini mbona huyu mtoto wa mwenzangu ndio kama wa kwangu hivi? Wakaanza ugomvi, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Basi twende kwa Mfalme Sulemani aamue. Baada ya kuwasikiliza, mfalme akamwita askari wake akamwambia, chukua upanga umkate huyo mtoto vipande viwili, mgawie kila mmoja nusu yake aende naye nyumbani, wasitusumbue hapa. Basi yule ambaye alikuwa ni mama halisi wa mtoto yule akasema, mfalme, usimuue huyu mtoto, mwachie mwenzangu akae naye.
Kumbe yule mwingine ambaye hakuwa mtoto wake, yeye alishabikia akasema, akatwe, akatwe tukose wote. Ndipo mfalme akatambua kwamba huyu aliyesema tusimuue ila yuko radhi kumwachia mwenzake mtoto ndiye mama halisi wa mtoto huyu. Kesi nyingine ilikuwa ni wazee wawili walikuwa wanagombania kiko cha tumbaku. Akasema sawa, chukua kiko hicho, jaza tumbaku. Basi mzee wa kwanza akachukua kiko akajaza tumbaku mara tatu. Akaja mzee wa pili akachukua kiko kile akajaza tumbaku mara moja kikajaa. Mfalme akasema, wewe uliyejaza mara moja ndio kiko chako umekizoea. Wewe uliyejaza mara tatu inaonekana ukijui kiko hiki, kwa hiyo wewe ndio mkorofi. Hekima ya Mfalme Sulemani ndio tunayohitaji pia sisi leo hii. Tunahitaji hekima. Kristo amesema tunaishi kwenye juya, kwenye wavu uliotupwa baharini na umekusanya vya kila aina. Wavu ule ni ishara ya kanisa na taasisi zake, ni ishara ya nchi na taasisi zake, na kwamba humo kuna watu wema na kuna watu waovu, watakatifu wapendwao na wakorofi wachukizao. Hekima tunayoiomba pamoja na Sulemani katika wavu huo, kutambua wepi hasa ni samaki na wepi sio samaki, labda ni kokoro, konokono au chochote kile, kwa sababu kwa nje tunafanana, machoni kama watu. Hivi unavyoona mwenzako amekaa, ukimtazama, naomba umgeukie umwangalie vizuri tu juu mpaka chini, unaweza kugundua nini cha pekee? Anaonekana ni binadamu mwema. Sasa fungua moyo wake ushangae. Wapendwa, tuongoza kuvumbua hazina iliyositirika katika shamba, na sisi kwa furaha kabisa tunapoiona tunauza vyote tulivyonavyo ili kulinunua shamba hilo na kuipata hazina hiyo nzuri. Hazina hiyo ni ufalme wa Mungu ulio wa thamani kuliko kingine chochote. Na hivi ni lazima tukubali kutolea sadaka baadhi ya mambo, baadhi ya tabia na mienendo ili kujipatia hazina hiyo. Hata watakatifu kama Fransisko wa Asizi walifanya ugunduzi wa aina hiyo, wakaishikilia mpaka mwisho wa maisha yao. Sisi tunaigunduaje basi hazina hiyo? Tunapaswa kuiona katika maisha yetu ya kawaida, taji wetu wa kila siku, kwenye zile wajibu zetu tulizokabidhiwa. Katika kutenda hayo, tunakuwa, tunakomaa, tunajiunda, tunajishepu pole pole, hatua kwa hatua, na hadi kufika mahali kugundua nafasi yetu, kujiona kabisa kwamba hapa ndipo nafasi yangu, na kusema oh, sasa nimeona kumbe njia ni hii, huku nilikokuwa napita nimekosea. Nyinyi fanyeni yote, semeni yote, nimefika kujua kwamba mimi ni Mkristo Mkatoliki. Ni katika pointi hiyo, nukta hiyo, utakapoliona hilo na kubadilika sana. Padri Emmanuel Muyovela, leo umetukusanya hapa, hongera sana, tumshangilie. Tuna anavyotujali na anavyotubariki. Katika nafsi yako Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi yake aliyoitoa kwa njia ya nabii Yeremia sura ya 3 aya 15 akisema, nitawapa wachungaji waupendezao moyo wangu. Ni mtume nani unitume mimi, tume Bwana, ni mimi hapa, nitume mimi.
Inaonyesha utayari wako wa kwenda kuhubiri na kusaidia watu wa Mungu. Tunakuombea kwa sababu umepokea sasa majukumu makubwa. Kwa upadirisho wako umefanyika Kristo mwingine, ofisi yako ni nzito. Ukuhani sasa milele kwa mfano wa Melkisedeki. Ujibidishe katika kufundisha, kutakatifuza na kuongoza. Kristo amekufanya kuwa mgawaji wa matakatifu. Idhihirishe iliyo haki na iliyo kweli, ukijionyesha kwa kila dhamiri ya watu, na wao watakushuhudia mbele za Mungu wakisema, tunaye mchungaji. Sisi waamini wako tunakuomba utusaidie tukue katika hekima ambayo tunaiomba leo pamoja na Mfalme Sulemani, tukapate kugundua hazina iliyositirika shambani. Tunahitaji sana sala zako Baba Padre na maongozi yako, kwa sababu tulio wengi tumechoka, tuna hali ngumu, tumekumbatia mambo ambayo kwa macho ya kibinadamu yanaonekana kuwa ni hazina, lulu nzuri, lakini kiuhalisia ni mambo yanayotupeleka kwenye uharibifu. Tunaharibikiwa kama mtu mmoja mmoja na alafu kama jamii. Waamini wako Padri mpya, tulio wengi tuna matatizo ya kutosha. Tumezungukwa na changamoto kila upande, za afya tunaugua hatuponi, za uchumi tuna madeni hadi tunaogopa kutembea barabarani. Hatuna maelewano, tunaeleweka vibaya na wakati mwingine hatueleweki kabisa. Haya yote Padri mpya yanayumbisha imani yetu. Tunajikuta tunababaika tusijue tufanye nini au tumwendee nani au tusali sala ipi. Padri wetu mpya kabisa, utuombee sisi. Kama hayo hayatoshi, Baba Padri, tunayo changamoto ya uharibifu wa dhana ya ndoa na familia. Kuna upepo ambao unatupeleka kwenye rangi saba za upinde wa mvua ambazo zinatoa kabisa malengo ya Mungu katika ndoa takatifu. Ndoa za jinsia moja kwa wanaume na kwa wanawake. Mbinu zinazotumika Baba Padri ni nyingi na za muda mrefu. Zinawalenga vijana na watoto hivi kwamba wakiisha kuathirika inakuwa ngumu kabisa kurudia maumbile na majukumu yao ya kiasili kama wanaume, kama wanawake. Tofauti na zamani, sasa watoto wa kiume wapo hatarini zaidi kuliko wasichana. Tunakuhitaji Baba Emmanuel Muyovela katika mapambano haya, ukainusuru jamii na uovu huu. Mpendwa wetu Padri mpya Paulo Mtume katika somo la pili amesema kwamba Mungu anawapatia mema watu wake. Aliwajua tangu asili akawachagua. Baada ya kuwachagua akawaita. Baada ya kuwaita akawahesabia haki, akawatukuza. Lakini bahati mbaya wateule hawa leo wanaishi katika gereza la hofu. Wanaogopa kupoteza mali zao, wanaogopa kupoteza hadhi zao, wanaogopa kupoteza madaraka, wanaogopa kupoteza majina, wanaogopa kushindwa, na hivi hawathubutu chochote. Hofu imepelekea kukubali kuuvuruga na kuukataa ukweli, na hivyo wapo radhi kutetea lolote linalowapa maslahi, hata kama jambo hilo ni la hasara kubwa kimwili, kijamii, kiuchumi, kisiasa na mbaya zaidi kiroho. Bado sisi watu wako Baba Padri mpya tunaamini pamoja na maendeleo yaliyopo ya sayansi na teknolojia katika imani potofu za ushirikina, tunaamini katika uganga na ulozi, uaguzi na ramli. Tunaamini kwamba tutapata bahati ya mali, vyeo na kuimarisha ndoa zetu kupitia imani za jadi.
Karibu sana padri mpya, utuongoze tuondokane na hofu zisizo na maana kusudi tuufurahie uhuru wa watoto wa Mungu. Baba padri mpya Emmanuel Muyovela, sisi tunakupenda, lakini hatupendi kuwajibika kwa hasara zile zinazoletwa na matendo yetu wenyewe. Hatuingii ndani ya dhamiri zetu na kukubali na kukiri kwamba haya ninayoyapitia leo ni kwa sababu kuna sehemu niliharibu kwa mambo niliyoyafanya, kwa tabia zangu na matamanio na tamaa zangu. Daima namnyoshea kidole jirani yangu kwamba ndiye aliyenisababishia. Utuombee padri, kusudi tuwe na ule unyenyekevu pamoja na ule unyofu wa kukubali kuwajibika kwa makosa yetu wenyewe. Hata familia zetu, mpendwa padri mpya, zina mengi ya kuyaombea. Sisi wanafamilia tunakutazama kwa matumaini, utusaidie kuigundua hazina iliyositirika shambani na kuomba kwa Mungu moyo wa hekima kama ya Sulemani. Wengi tunajuta kufunga ndoa. Tunapitia migogoro mingi na mikubwa, hatuna amani. Ndoa nyingi zinaongozwa zaidi na uvumilivu kuliko upendo, kwamba tu tugenzauli, tuinavana, tumeisha kaa pamoja, acha tuvumiliane. Lakini kama ingetokea nafasi tungeachana leo leo. Ndugu zangu, familia zetu hizi zina wengi walioachana kwa muda, lakini kuna walioachana mazima moja kwa moja. Hatuna amani wala utulivu. Kwa sababu hiyo tumesahau utakatifu, tumesahau ukuu, tumesahau ukweli, uzuri na utamu wa ndoa. Utuombee sana padri wetu Emmanuel Muyovela. Utakapokuwa unafanya maadhimisho mbalimbali madhabahuni kwa Bwana, utukumbuke sisi ndugu zako tunaotamani kuishi kwa uhuru, kana kwamba hakuna imani, hakuna maadili, hakuna Mungu, kwamba tufanye tunalolitaka. Mifumo ya jamii inatupa hisia za kwamba tupo salama kwa sababu kuna bima mbalimbali, kuna mikopo rahisi, kuna mafao ya uzeeni, kuna viinua mgongo, usafiri rahisi, uwepo wa wataalamu katika sekta mbalimbali. Wengine tuna watoto wazuri na wana uwezo, tuna akiba tumejiwekea benki ya kutosha. Yote haya yanatufanya tujione tupo salama kabisa, na hivi kumpa Mungu nafasi kidogo sana. Utuombee padri, kusudi tunapoboresha maisha yetu kupitia mambo hayo ambayo ni ya kidunia, tuyazingatie ya umilele. Tupo waamini wako tunaoshabikia pia tabia zinazoharibu kabisa utu wetu wenyewe. Wengine tunakunywa sana na kulewa na hata kupotea nyumbani. Wengine tunahangaika na mambo ya nje ya uwezo wetu. Tunajua kabisa haya hatuyawezi, lakini tunayang'ang'ania. Tupo walalamishi na wenye kulaumu kila siku, professional complainers. Hatuna jema, daima ni kulaumu na kulalamika. Tumezungukwa na kuchangamana na watu wabaya. Wengi wetu, hasa sisi vijana, tunaishi maisha ya bandia, maisha ya kwenye Instagram na Twitter, lakini kiuhalisia tunateseka tu. Tupo pia tusiochukua hatua ili kuwa watu wema zaidi na zaidi, kuwa wazuri zaidi na zaidi, na hivi tunajikuta tunatenda dhambi zile zile tunazoziungama kila siku kwa mazoea. Zaidi sana ni watu tusio na amani na furaha ya kweli. Tunaishi tu mradi siku zinakwenda. Padre wetu mpya, utuombee sisi, tunatia huruma kabisa. Kama vile ambavyo yule aliyeiona hazina aliuza vyote akaipata hazina ile, tunatamani na sisi tuuze yote. Wapendwa, tuuze dhambi, tuuze umbea, tuuze majungu, Tuuze uvivu, tuuze uzembe, tuuze vilema vya dhambi, tuuze matunda ya mwili. Badala yake tununue hazina, yaani tununue matunda ya rohoni, tununue maelewano, tununue fadhila, tununue utakatifu, tununue msamaha, upendo, furaha na amani. Ndugu zangu, padri huyu mpya Mungu ametuletea akapate kutukumbusha juu ya umuhimu wa kurudi kundini sisi tulio nje ya sakramenti, kuungama na kukomunika. Tubariki ndoa zetu na tushiriki jumuiya ndogo ndogo ipasavyo. Tukatae mitara, matambiko na badala yake tujiunge na vyama vya kitume na sala, na hivi kuziinua na kuzipa uhai mpya nafsi zetu zimwelekee Mungu. Wapendwa, inawezekana kabisa kufanya yampendezayo Mungu. Tujipe moyo kwa sababu hatupo peke yetu. Tunaye Yesu, tunalo kanisa, tunaye Baba Emmanuel Muyovela. Jisikieni nyumbani kumwendea, kwani amewekwa hapo kwa ajili yenu awatumikie. Muisikie sauti yake na kumfuata kwa moyo radhi. Msiwe na wasiwasi naye, ninamfahamu vizuri. Ni kijana kwa umri, lakini ni baba yenu kiroho. Hivi jiachieni kwake kama mtoto ajiachiavyo mikononi mwa mamaye. Mbite mkataa mbalisi. OMBA UTAKALO NIKUPE, E Bwana, unipe mimi mtumishi wako moyo wa adili, nipambanue mema na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo.